Hayo matukio manne ambayo tunataka kuwapa taarifa juu ya utendaji wa kazi zetu za polisi mkoa wa Dodoma. Tukio la kwanza ni kukwepa ushuru. Kukwepa ushuru na kutoa rushwa. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu yalikamatwa magari mawili yenye mizigo namba za usajili AIB 5596 aina ya Benz ikiendeshwa na Sam Ali Isihaka miaka 40 mkazi wa Ipagala Dodoma, na gari la pili namba AIB 6924 Benz, dereva wake ni Mwinyi Ramadhani Magunira miaka 47 mkazi wa Dar es Salaam. Magari yote mawili ya kampuni ya Regional Logistics ya Dar es Salaam yalikuwa yakisafisha mizigo kutoka nchini Malawi kwenda Rwanda, na amekamatwa kwa makosa ya kuzidisha uzito zaidi ya gross vehicle mass 650. Lakini pia walikwepa kulipa ushuru wa serikali maeneo ya Uyole, Mbeya, Makambako, Njombe na Wenda Tanangozi mkoa wa Iringa, na wajaribu kuwashawishi wahusika wa idara hizo kwa ajili ya rushwa ili na kupitisha magari hayo. Lakini kwa hiyo jumla watuhumiwa 6 tumewakamata na tunaendelea kwa hoji wakiwemo maafisa mizani. Tunaendelea kwa hoji na upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Tukio la pili ni kupatikana na nyara za serikali, meno ya tembo, kwamba moja ni la kijiji cha Pwaga, kata ya Pwaga, tarafa ya Kibakwe, alikamatwa mtu mmoja aitwa Sekandi Asheri Makombora miaka 48 mkazi wa Mungui, ni mchungaji wa kanisa la Anglikana wa kijiji cha Chanyika wilaya Mpwapwa, akiwa na meno ya tembo mawili yenye uzito wa kilogramu 15. Yalikuwa amepakiwa, yalikuwa ni 15 ya meno ya tembo, na alikuwa akiyasafisha kwenye pikipiki aina ya Fecon rangi nyekundu, namba za usajili ilikuwa ni MC 772 AYK tokea Mangui kwenda Pwaga. Uchunguzi unaendelea na tutakapokamilisha upelelezi basi mshtakiwa atafikishwa mahakamani. Lakini la pili pia tumekamata nyara za serikali eneo la 88 hapa mjini Dodoma. Tumekamata watuhumiwa wawili ambao majina yao tumeyahifadhi kwa ajili ya uchunguzi. Walikuwa na vipande 16 vya meno ya tembo sawa na tembo 6 ambao ni sawa meno ya sawa na tembo 6 na meno 6 na tembo watatu yaliyokuwa na ficha yamefichwa kwenye dumu la lita 20, tutaliona pale liko juu na kutumbukiza ndani ya mfuko wa shangazi kaja na juu yake kuweka mkaa. Majina ya watuhumiwa pia tumeyahifadhi kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hili la kupatikana nyara. Lakini tuna matukio ya uvunjaji, tukio la tatu na uvunjaji. Tumekamata jumla ya watuhumiwa 10 kwa makosa ya uvunjaji. Majina yake ni Amani Ali miaka 26 mkazi wa Chang'ombe. Wa pili ni Juma Said miaka 22 mkazi wa Chang'ombe. Wa tatu ni Jumanne Ernest miaka 21 mkazi wa Kikuyu. Wa nne ni Jafari Juma maarufu Dogo Jeff miaka 25 mkazi wa Chang'ombe. Na watano ni Joseph Donald miaka 30 mkazi wa Chang'ombe. Wa sita ni Mena Ramadhani miaka 52 mkazi wa Chang'ombe huko huko. Lakini wa saba ni Rekesia Mchiwa miaka 36 mkazi wa Makuru. Na wa nane ni Fatuma Mchiwa miaka 35 mkazi wa Makuru. Na tisa ni Catherine Mtaturu miaka 52 mkazi wa Nkuhungu. Na 10 Charles Mjema miaka 52 mkazi wa maeneo ya Gairo. Na pia tumekamata washtakiwa ambao walikuwa wanauza pombe ya moshi, hizo ziko lita 60. Hivi mnaziona jumla 13 ambazo zimetumika kwenye uvunjaji mbalimbali. Zinaanzia huku ziko 13, ziko hapa 9, 10, 11, 12, 13 ziko hapa. Lakini yale meno ya tembo yale ambayo amekamatwa nayo mchungaji kule Mpwapwa Anglikana amekutwa na meno ya tembo kwenye pikipiki aina ya Fecon nyekundu na ambayo tunaendelea naye kama pelelezi tutampeleka mahakamani. Haya meno mnayaona yuko vipande 16 vilikutwa ndani vimejazwa kwenye dumu hili. Hili dumu ndio lilikuwa limepakia meno ya tembo haya. Haya.
Mnayaona kama ndani na juu yake wameweka hiki kimfuko, wameweka ndani, lakini juu yake kuna mkaa. Humo mna mkaa na kibeseni kilikuwa kimefunika kwa juu. Hebu weka hivyo. Kibeseni hiki
Tumefunika meno
kwa kimefunika, yako ndani ya mfuko na kibeseni,
yakatumbukizwa mkaa ukawa juu.
mkaa ukawa juu, ambao ndio huu mkaa ndani yake. Lakini pia tumekamata simu za mkononi. Hizi ni hao wavunjaji wa kule Chang'ombe. Wamekutwa washtakiwa ambao walikuwa hawa ni wakabaji, walipora simu na simu zimepatikana. Wale wote ambao wameibiwa TV na simu wafike kituo cha polisi ili tuweze kuweza kutambua simu zao. Meno ya tembo nilivyosema vipande 16 ndivyo hivi. Inaonekana ni tembo ngapi?
Tembo jumla wanne.
Kuna kama tembo wanne wako kwa nani ambao wanaonekana tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa jumla jeshi la polisi tunaendelea na ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba makosa hii ni gongo maeneo ya kule kwa matano lita 60 20 20 20. Gongo ni moja ya uhalifu ambao mara nyingi wezi na wahalifu wavunjaji au majambazi wanatumia gongo hizo kwa sababu zinanyweka mahali ambapo pamejificha. Kwa hiyo mnaona jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yake vizuri kuhakikisha kwamba toi nafasi kwa wahalifu. Toi nafasi kwa wahalifu. Kwa hiyo wavunjaji wale wanaohujumu nyara za serikali kumaliza mali asili zetu hawana nafasi Dodoma. Tuhakikisha kwamba wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.